Leo niko na NASR KHALFAN hapa, tunazungumza vile ambavyo kuelekea dirisha kubwa la usajili. Tayari zimebaki mechi chache sana kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwa hiyo tunazungumzia kile ambacho kama tathmini kwa upande wa Young Africans, lakini pia kwa upande wa Simba Sports Club. Udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex, lakini mzigo popote pale ulipo watakutumia, na wanauza rangi bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo kuna rangi mbalimbali za magari kama ina 2K, Metallic, NC, Tina, Hardener, Puti, zote unaweza kuzipata pale kwa bei nafuu kabisa. Na wanaskani rangi kwa kutumia kompyuta, yani kama kuna rangi ya gari ambayo unahitaji pale na umeikosa, basi ukifika nayo pale wataskani, watachanganya rangi kutumia kompyuta na watakupatia rangi yako bila kukosea. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Tumsikilize NASR KHALFAN kile ambacho anakizungumza kuelekea dirisha kubwa la usajili.
Hakuna tofauti ya Simba msimu huu na msimu, mfano msimu uliopita na msimu wa nyuma yake. Ya, hakuna hiyo tofauti. Lakini sasa mara kadhaa wanapokuwa wana fail, Simba wakishaandaa group la wachezaji fulani likawa linaonyesha mwanga fulani hivi, ukiisha msimu kuna pressure inaingia, wanaua hiyo project. Mfano last season huwezi kusema kwamba timu ilifanya vibaya. Walifika finali ya Confederation, walifika nafikiri nusu finali ya kombe la shirikisho hapa ndani, lakini mechi ya mwisho ndo waliukosa ubingwa dhidi ya Yanga. Kwa hiyo kwa timu ambayo ndio imeanza kutengenezwa, kocha Fadlu alikuwa kocha mpya, wachezaji wengi wapya, huwezi ukasema kwamba ulikuwa ni mwanzo mbaya. Ni mwanzo mzuri, sio? Au ulikuwa mwanzo mbaya? Lakini baada ya hapo alifanya nini? Hicho kikosi chote walikivunja, kocha akaondoka bahati mbaya. Katika ile line ya ulinzi nafikiri mchezaji anayecheza hapa ni Shomari peke yake, lakini ndo bahati mbaya kuna kama hiyo injury ya goalkeeper wao Kamara, injury ya Hamza, kwa hiyo ikalazimika Rushine pamoja na Ture waingie, lakini Mohamed Hussein hayupo tena, anacheza Kibabage. Kwa hiyo ile eneo la ulinzi lote ukimtoa Shomari, wale wachezaji wengine wote ni wapya. Ni hivyo hivyo pia katikati ya uwanja tulishazoea ni Kagoma na Ngoma, lakini msimu huu unamuona mara Neo, mara nyingine Alesane. Kwa hiyo wachezaji wengine wapya. Ukienda lile eneo la mbele pia ni mchezaji gani pale alikuwa na Simba last season? Kwa full season ya msimu uliopita hakuna hata mmoja. Huyu Mpanzu naye aliingia katikati ya msimu uliopita. Kwa hiyo naye hakuanza msimu ulioanza full ya last season. Kwa hiyo sasa hizi ndio utakuta kina Libasse, Oura, Chama, Mwalimu, wote ni wachezaji wapya. Kwa hiyo yani Simba tatizo lao linalowasumbua ni hilo kwamba wanaanzisha ujenzi fulani wa timu alafu baadaye wanauvunja wanaanzisha mpya. Kwa hiyo hata season hii pia ni kama kuna ujenzi mpya umeanza. Ndio maana ukiangalia hii first 11 ya Simba ya season hii ambayo ipo chini ya Baka, nafikiri ni wachezaji watatu tu ndio ambao walikuwa na Simba last season. Ni Shomari, Kagoma pamoja na Mpanzu. Walobakia wale wote wapya wamekuja season hii. Kwa hiyo ni project mpya. Kwa hiyo haina maana ikitokea labda wameshindwa kuachieve vitu fulani fulani waendelee kuvunja. Inabidi waongezee nguvu project hii, labda iende kuwalipa kwa misimu inayofuata. Kwa hiyo mimi mpaka hivi sasa sioni utofauti mkubwa sana. Hata last season kwa nyakati kama hizi Simba walikuwa kwenye mbio ya kuwin mataji yote walokuwepo hadi kombe la CAF, lakini season hii la CAF limeondoka. Kwa hiyo hakuna huo utofauti wa hivyo. Sema utofauti unaweza kuonekana labda ni kwa ajili season hii wanaishindana naye kwenye hizi mbio za kutafuta mataji, ubora wao umepungua. Yanga makali yao yamepungua. Kwa hiyo sasa hizi nafasi ya Simba kusense kwamba wanaweza wakaondoka na taji lolote kubwa hapa ndani imeongezeka kwa ajili wapinzani wao wamepungua ubora. Kwa hiyo inaweza ikawaweka wao kwenye njia rahisi ya kutoa ubingwa. Lakini hii ni project mpya kama ilivyokuwa project mpya kwa last season, bahati mbaya wakaivunja. Kwa hiyo na hii wasiivunje ili waiongezee nguvu, alafu labda msimu unaokuja naweza ikawalipa zaidi.
Maeneo gani ya kuongeza nguvu zaidi kwenye hii project?
Simba nafikiri wanahitaji fullbacks wawili. Nafikiri kwa level ya Simba wanahitaji zaidi ya Kibabage, lakini Shomari naye kidogo umri unasogea, kwa hiyo unahitaji mtu mwingine ambaye kabla hajamalizika kabisa alete mtu mwingine ambaye taratibu timu itaanza kutoka kwa Shomari kuja na kwa mtu mwingine. Ikitokea huyo mtu mwingine mmemsajili hajafikia hiyo standard, bado mna Shomari. Kwa hiyo nafikiri taratibu anatakiwa kutafuta mbadala wa Shomari kutokana na age yake.
Kwa fullback zote mbili nafikiri zinahitaji maboresho, lakini wanahitaji namba 9. Tunaona hali ambayo anaipitia Jonathan Sowah na club, hakuna maelewano mazuri kwa muda mwingi yupo nje ya club. Na saizi unaona kocha analazimika kumtumia Mpanzu kama namba 9, na Mpanzu ni kama hiyo nafasi haitendei haki vizuri, anacheza kwa papara sana, nafasi zinapotea sana kwake, sehemu za kuassist anafanya vitu kwa shindikizo kubwa sana. Kwa kuna muda unaona kama hachezi ukurasa mmoja na wenzake, kwa hiyo anakuwa anairudisha timu nyuma. Kwa hiyo nafikiri wanahitaji pia namba 9 ambaye atakuwa anajua vizuri majukumu yake mwingine. Kwa fullbacks wawili, namba 9 mmoja. Nafikiri wanatakiwa kufanya maamuzi mazuri sana golini. Wana Kamara ambaye injuries zimemsumbua msimu huu, lakini golini wana Kasali. Bahati mbaya hapo ni kwamba kanuni zetu sisi zinaruhusu kuwa na goalkeeper mmoja tu wa kigeni. Kwa lazima wapige mahesabu yao vizuri sana hapo, wanaamua nini. Kwa nafikiri kwa haraka haraka labda wanahitaji pia na winga mwingine. Huu upande ambao wanacheza Aura wana option, anaweza kucheza Aura lakini Mpanzu anaweza kucheza huko. Lakini upande anaocheza Libasse nafikiri ni Libasse peke yake. Kwa hiyo wanahitaji mtu mwingine ambaye atakuwa ni option ama kutafuta zaidi. Nafikiri itakuwa ni kutafuta zaidi ya Libasse. Kwa klabu kubwa kama Simba hutakiwi kutafuta mchezaji ambaye ni below the standard. Unatakiwa kutafuta standard ya juu ili hata yule ambaye kaikamata namba akijua kwamba kwenye nafasi yangu anakuja mchezaji fulani, iwe inamfanya impush kuendelea kujinoa zaidi ili kuwa imara zaidi, kuliko unamsajili mchezaji afu mwenye kwenye hiyo namba anaona mmemleta huyu, mi hata mazoezini kwenye kazi najua huyu uwezo wake na wangu ni tofauti. Kwa hiyo automatically kwa mtindo wa namna hiyo unakuwa unashusha standard ya timu. Kwa hiyo nafikiri wanahitaji kuleta mchezaji mwingine mwenye level ya juu kulingana na mchezaji waliokuwa nayo. Kwa haraka haraka nimeona position hizo
Malizie kwenye hili, sajili zipi kwa upande wako pengine unaona hizi hazijadeliver msimu huu, sasa ambazo zimeingia ndani ya msimu huu,
ndani ya msimu huu, dirisha kubwa.
kuanzia kubwa mpaka ile dogo?
Kwa mfano kwa Yanga wachezaji wao wengi waliowasajili dirisha kubwa wote waliwatoa, sio? Manake hawakuendana na standard na matarajio yao. Wamemtoa nani?
Doumbia.
Dumbia, wamemtoa Ekua, wamemtoa Boyeli, wamemtoa Conte, wamemtoa wachezaji wanne hao. Kouma amebaki, Kouma, Asinki amebaki, Mohamed Hussein amebaki, wamemtoa Chikola watano, kama wachezaji watano wametoka, sio? Hamna mwingine hapa aliosaulika. Lakini huyu na aliyopo Alisani Kouma naye licha kwamba amebaki naye anaonekana hajafikia hiyo standard. Damaro amesajiliwa katikati ya msimu, naye wamemsajili kama namba 6, lakini nafikiri ni miss profile, yule sio namba 6 kiasili. Kwa ndio maana anaonekana anapata tabu kuclick kwenye team, kwa hiyo ame miss profile pia kwa mchezaji wa saba, kwa mchezaji mwingine Damaro mchezaji wa saba. Kwa hiyo haraka haraka tunazungumza msimu mmoja alafu sajili kama saba hazijalipa, hazijafanya vizuri, wengine mmewa miss profile, wengine labda tufanye mathalan ndo usajili ni kamari, mchezaji haja click, mwingine mmeona ni chini ya standard, ndio maana hata muda hamkutaka kumpa. Maana kama anachelewa tu kuclick, si mchezaji unampa muda afu unajua baadaye atakuja kuclick, kitu ambacho amepitia kama Okello, sio? Kila mtu alikuwa anaona ni mchezaji bora, na hata alipokuwa uwanjani alikuwa anaona mchezaji mzuri, labda alikuwa anahitaji tu time ya kuclick, wamempa time zaidi ameclick. Lakini hao wengine waliowatoa, manake message hapo ni kwamba hata huo kuwapa muda walikuwa hawana hiyo imani, walikuwa wanahisi tu ni mchezaji ambaye hawezi kuja kufika kwenye standard zao. Kwa hiyo kwenye dirisha moja wachezaji saba ni wengi sana sana. Kwa hiyo nafikiri kwa Yanga waangalie vizuri namna ambavyo wanakamilisha hizi sajili zao, itaendelea kuwatia hasara hivi, na ndio maana mara nyingi amekuwa hata kuna madeni sijui anatoka wapi na wapi. Kuvunja mikataba hii ya wachezaji sio kitu rahisi.
Simba, unajua Simba ukiangalia ukija tu kwenye dirisha dogo, nafikiri wachezaji wao wengi waliosajili ndio hao wanaotumika na wengi wanaonekana wanafanya vizuri, sio? Libasse kaja katikati ya msimu ana magoli 7 saizi ya ligi. Oura pia kuna kitu kachangia. Chama unaona jinsi ambavyo anafanya. Mchezaji gani tena amemsajili katikati ya msimu? Ture yupo kwenye line ya ulinzi na unaona kazi ambayo anaifanya. Of course Loemba bado anaonekana hajaikamata form vizuri. Of course mchezaji mzuri ukimwangalia anavyocheza, lakini mpira wake wa mwisho hauna madhara sana, kwa hiyo inabidi naye aboreshe. Sema kwenye wachezaji ndio hiyo nakwambia. Yaani kwa mchezaji unaweza kwa mfano Simba hivi wachezaji wengi waliosajili. Kuna wachezaji wataadapt haraka kama jinsi ambavyo amefanya Oura mechi ya kwanza ya pili, unaona ni mchezaji wa level ya juu, lakini kuna Libasse ambaye alivyoanza ni kama mbona kama hivi sio hivi ile, lakini ukiangalia namba zake magoli 7 kwenye ligi kwa mchezaji ambaye anatokea pembeni sio namba ndogo. Unajua kuna wachezaji wameanza season na mpaka wamemaliza hawana. Hivi Pacome ana magoli mangapi? Ana magoli 6 nafikiri. Anatokea pembeni, kaanza season, lakini Libasse kaja katikati ya msimu na ana idadi hiyo ya magoli. Kwa hiyo huwezi kubeza mchango wa namna hiyo. Lakini kuna watu wanakuambia bwana tu, of course ni kawaida, ni mchezaji ambaye kaja dirisha dogo, kwa hiyo hawezi akacheza kama hii timu kacheza nayo labda msimu mzima au msimu miwili. Lazima kuna vitu vitakuwa vinakuja kwa time, mchezaji anaendelea kuimarika na kujiengage zaidi kwenye wale teammate wake. Kwa hiyo then utaona sasa ndio utakuta labda kama Loemba naye ambaye kila akiingia huoni, kila akifanya kitu ambacho Simba amekiexperience nafikiri kwa Neo. Neo ile nusu ya kwanza ya msimu hata ingetokewa na muacha kwenye dirisha dogo hakuna mtu ambaye angeshangaa kulingana na alivyokuwa na perform. Lakini kwenye hizi mechi za hapa katikati unaona performance yake anayoiweka ni nzuri sana. Kwa hiyo nafikiri muhimu kwa hawa wachezaji ni kuangalia kwa jicho la makini mchezaji nini ambacho anakiofa. Unaona kitu ambacho kinaweza kikakupromise wewe huyu mchezaji kuwa mchezaji kipo, unaweza ukampa time. Wachezaji wanatofautiana muda wa kudeliver. Mchezaji mwingine ana deliver hapo hapo, mchezaji mwingine atahitaji time kidogo, mwingine anaweza akahitaji time zaidi. Kwa hiyo nafikiri kwa Simba kwenye hili dirisha dogo wamejitahidi, wamefanya sana sajili nzuri.
Mimi nikushukuru kwa time yako brother Nasir.
Shukrani nawe.
Umesikia vitu vingi sana, maoni yako tuachie hapo chini, lakini tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram, Facebook na TikTok, tunatumia jina la JR Mtita TV. Ebana, KP Auto Color nakukaribisha sana kama wewe ni fundi wa magari au mpaka rangi magari au pia mmiliki wa gereji, kupata rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako, basi wafikie wao. Lakini kama ni mmiliki wa gari unahitaji rangi OG original nikimaanisha au rangi bora, basi KP Auto Color wanazo na wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex, ambapo pale ukifika utapata rangi aina mbalimbali. Rangi zao zinatoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo pekee tu zinapatikana pale KP Auto Color. Utapata kama NC, Metallic, 2K na rangi nyingine zote na vitu vyote vinavyohusiana na rangi za magari. Una rangi ambayo pengine umeikosa mahala pengine, lakini sample unayo, fika pale wataskani, watakuchanganyia rangi kwa kutumia kompyuta na rangi yako utaipata pale. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_color, @kp_auto_color. Hivyo ndivyo ambavyo wanapatikana kupitia mtandao wa Instagram. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.